Vice versa, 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 vice versa.
Vipi mazingira ya hapa umeonaje?
Nimepapenda. Ni pazuri kwa kweli. Mena, unajua mimi nina wasiwasi. Kweli mume wako ataruhusu niendelee kukaa hapa?
Kuhusu hilo ondoa shaka, kwa sababu kama nilifanya mpango mwanamke wake humu ndani amfukuze na nikakuleta wewe, basi lazima nipambanie ili ubaki humu. Siwezi nikaruhusu uondoke.
Nitafurahi sana ikiwa utafanya hivyo. Maana mwenyewe unajua sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hapa. Kwa hiyo nikifukuzwa hapa, nitatangatanga tu.
Kuhusu hilo naelewa. Najua kama hapa mjini huna ndugu yoyote zaidi yangu, na mimi siwezi nikaruhusu wewe utangetange au upitie maisha magumu ambayo mimi siyapitii. Kwa hiyo kama mimi naishi kwa amani na wewe utaishi kwa amani. Kama mimi naishi kwa raha na wewe utaishi kwa raha. Ninachokula mimi utakula wewe. Siwezi nikaruhusu uteseke.
Nafurahi sana Mena, maana umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Mungu akubariki kwa kweli, una moyo wa kipekee sana.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Oh, kuna mgeni. Habari za hapa?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Mena, mbona umeleta mgeni alafu hukuniambia kama kuna mgeni anakuja?
Samahani kwa kushindwa kukupa taarifa, ila hata mimi nimeshtukizwa kwa sababu yeye alinipigia simu kuwa ameshafika stendi na mimi nisingeweza kumwacha hapa. Da, hana ndugu yoyote zaidi yangu, hivyo nisingemfuata angepata pengine matatizo huko njiani, ndio maana nikaamua hivyo, nisingempokea asingepata msaada wowote ule. Na nikiangalia hana ndugu yoyote anayemfahamu hapa mjini zaidi yangu, na tumetoka kijiji kimoja.
Basi sawa, karibu sana.
Asante Shem.
Sasa Mena, kile chumba ambacho ulikuwa unalala wewe, inabidi yeye ndo analala. Alafu utarudi kwenye chumba ambacho nacholala mimi. Si unajua sasa hivi wewe ndo mama mjengo humu ndani.
Naelewa kuhusu hilo na ulichonielekeza nitafanya hivyo, ondoa shaka.
Basi sawa, mimi ngoja nikapumzike ndani, maana si unajua uchovu tena wa makazi huko barabarani, magari, purukushani zile.
Haya sawa, wewe nenda kapumzike. Si tupo hapa tunaandaa mboga, chakula kikisha kuwa tayari nitakuja kukuita.
Sawa, nakupenda eh.
Nakupenda pia.
Vice versa, vice versa, vice versa.
Sasa hivi nina amani sasa. Asante Mungu.
Lazima nitimize ahadi yangu.
Baba Kadogo, nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji kukwambia.
Kitu gani?
Unajua nishateseka sana, na msababishaji wa matatizo haya ni wewe. Hivyo basi, naomba nipate uhuru wa maisha yangu na moyo wangu. Wewe ndo unayenipa malazi na unaniharibia maisha yangu, na ninajua unafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi yako kwangu. Nafahamu unanipenda sana tu, kwa hiyo nipo tayari kuolewa na wewe.
Kweli?
Sitahitaji kukaa sehemu yoyote ile zaidi ya hapa nyumbani kwa nyumba yetu ya urithi. Hivyo basi, na wewe pia unahitajika kuja kukaa hapa kama mume wangu.
Sawa, na kuhusu kukaa hapa, hilo halina shida. Litakuwa limeniendeshea maisha. Kwa sababu kule kuna nyumba kuchanganya na hii nyumba ya kwako. Simple tu. Ondoa shaka.
Mena,
Nimeshachoka na hali ya dunia, nimeshachoka na haya mateso.
mgeni wako huyo hapa.
Habari yako?
Salama.
Oh, samahani. Na shida na Tamara. Nimemkuta?
Tamara hayupo.
Atakuwa ameenda wapi?
Hata sijui alikoenda.
Na mumewe ameenda wapi?
Mumeo ameenda kazini.
Basi sawa. Akija Tamara utamwambia kwamba alikuja bwana wake. Nimemmisi sana. Kwa hiyo nilikuja kumuona.
Sawa, zimefika.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa.
Weka. Samahani, naomba nikuulize kitu.
Uliza bila shaka.
Hivi unajiamini nini kuja kwenye nyumba ya mke wa mtu na unamuulizia bila wasiwasi wowote, hali ya kuwa unajua anaishi na mume wake?
Mimi nadhani hayo maswali ungemuuliza Tamara na mumewe. Kwa nini wananiruhusu nikija humu ndani? Lakini sio mimi. Mimi hupaswi kuniuliza hilo swali. Lakini kwa nini unaniuliza hayo maswali? Wewe ni nani?
Mimi ni mfanyakazi tu.
Oh, kumbe ni mfanyakazi. Sasa kama ni mfanyakazi, basi fanya usafi wa nyumba, pia wapikie mabosi zako ili waje wale.
Vice versa, vice versa.
Mena, kwani huyu nani?
Yaani huyo ndo mwanaume wake madam, na anampenda kama nini, maana yeye ndo anasema huyo mwanaume ndo anamridhisha. Hata yaani mimi namuonaga anakuja mara kwa mara na wanaingia humo ndani wanafanya mambo yao kisha wanatoka. Na muda mwingine mumewe anakuwepo ndani anashuhudia wanavyofanya mambo yao, na anasema huwa anajifunza vitu.
Mungu wangu. Mbona watu wananitisha? Kwa hiyo unamaanisha huyu ni mchipuko wake madamu wako.
Ndio maana yake.
Ndugu yangu, hao ni masharti ya waganga wao. Maana hivi vitu sio vya kawaida.
Shoga yangu, mimi mwenyewe hata sielewi. Mwanzoni hadi yani nilikuwa nashangaa, hawa vipi? Mbona ndoa yao sielewi? Lakini mwisho wa siku kaamua tu nizoee. Nimewachia, kama ni ushirikina kama ni nini watajua wenyewe. Ili mradi mimi mambo yangu yanaenda. Aka.
Nachoka mimi. Ujue nachoka. Sijawahi kuona mambo kama haya. Yaani sisi tunaenda mbele, wenzetu wanarudi nyuma. Yaani kama vice versa, yani unajua hivi vitu sio vya kawaida, yani nachoka. Afu ana ujasiri, anajiamini. Makubwa. Toba.
Vice versa.
Ndio hivyo.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Ah, Tina wewe, I said nimekumisi sana. Vipi za masiku?
Kwema, vipi?
Imekuwaje tena nasikia umetoa mimba na kweli sioni tumbo liko flat. Kulikoni?
Ndiyo nimetoa.
Ina maana mumeo alikataa kabisa kwamba mimba sio ya kwake.
Kama wewe ulivyokataa.
Mimi nilikuwa na haki ya kukataa kwa sababu mimba sio ya kwangu. Hivi wewe kweli unaamini kwamba mimi naweza kukuta mimba wewe?
Mimi nilikuwa kimaslahi zaidi, yani sikuweza kufikiria kama naweza kutia mimba. Okay, anyway, tuachane na hayo yote. Kusema kweli mimi nimekumiss sana. Tena sana yani. Hivyo nilikuwa nawaza nitakupata wapi. Imekuwa ni kama bahati vile kukutana maeneo kama haya. Sijui tunafanyaje, tunaweza tukaondoka wote labda ghetto.
Una shilingi ngapi?
Unataka kuniuzia, si ndo manake?
Bro, hii ni biashara. Kumbuka vizuri, siku uliokuwa na mji mamako uliniambia nipande dau. Kwa hiyo na wewe unaweza ukapanda dau.
Basi niambie basi ni shilingi ngapi labda nikutafutie, maana usiniambie tu panda dau panda dau alafu mimi sijui ni shilingi ngapi. Bora nipangilie ni shilingi ngapi nijue, kama naweza nikamudu nikupatie, au kama sina basi nijikatae tu. Shilingi ngapi?
Hata nikikwambia pesa kubwa sidhani kama utaweza kutoa. Kwa level zako wewe, 100,000 tu.
Laki.
Tupo kimaslahi zaidi.
Vice versa, vice versa, vice versa,
Kanajiuza. Wewe.
vice versa, vice versa, vice versa, vice
Mambo
Poa da sister, vipi?
safi.
Mbona sio kawaida yako kutembelea kwenye vijiwe vya wauni kama sasa hivi?
Mwenzako nina shida. Nyumbani kwangu kuna tatizo la umeme. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kama unaweza mambo ya umeme.
Ah! Mimi kusema na kweli mambo ya umeme, yani sielewi kabisa yani. Yaani umeme sijui chochote, yani kutengeneza tengeneza mambo ya ufundi. Ah, mimi kusema na kweli sijui. Mimi nikajua labda kuna pombe, kuna bangi, kuna sigara nini, nikavute. Sasa mambo ya kutengeneza tengeneza umeme mimi sijui kabisa yani.
Kwa hiyo unanisaidiaje hapo ili niweze kupata huyo fundi?
Fundi si pale pale nyumbani kwako? Basi hamna shida. Nitakuja hapo. Ngoja nikakufusie fundi ninapopajua mimi.
Ah, jitahidi basi umpate.
versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Kwa vipi mwanangu?
Kama kawa vipi?
Oya, mbona kinyonge mwanangu? Shida nini?
Kama unavyoona mnyonge mnyongeni akieni mpeni. Sasa hapa nikawa ni mnyonge tu, nimekaa kinyonge.
Sasa sikiliza mwanangu, jinsi unavyoniona hapa, mimi natafuta fundi umeme.
Fundi umeme?
Ya.
Ha, fundi umeme nipo hapa, mbona kitambo mi VETA.
Ha? Oya mwanangu, una uwezo fundi umeme?
Ya Allah, yani wewe unazunguka unamtafuta fundi umeme? Mimi nimeshafanya kazi katika makampuni kibao ya masuala ya umeme. Nimeshafanya kazi mpaka kwenye kampuni moja inaitwa Simba Sport kwa ajili ya mambo ya umeme.
Ha? Oya mwanangu, una uwezo fundi umeme? Maana usije ukaenda kwenye kufa kwenye transformer kule.
Sasa wewe uamini ya kwamba mimi nishakwambia fundi umeme, kuna shida gani?
Sasa sikiliza mwanangu, kuna mchongo, kuna dada kanipa huko kaniambia nikatafute fundi umeme.
Hebu sikiliza sasa, usimwage kuku wengi kwenye mchele mdogo. Tuondoke nikafanye kazi.
Baridi, tuondoke.
Vice versa, vice versa, vice versa,
Ah, habari kaka.
Ah, salama tu kaka. Mimi bwana nimetoka nyumbani kwako na lengo langu kubwa nilitaka nionane na Tamara, lakini nimefika nimeambiwa hayupo. Hata wewe pia nimeambiwa umetoka.
Kaka bwana. Mbona Tamara nishaachana naye muda mrefu sana. Na sio kuachana naye tu. Nimemtimua pale nyumbani, sitaki kabisa kumuona. Na sababu ya kumtimua yule binti bwana ni ana roho ya kikatili sana. Unajua amempiga sana yule mfanyakazi wa ndani na amemnunulia vidonge, anataka kumtoa mimba. Na ile mimba ambayo mimi nimeiatika kwa muda mrefu, nategemea kuitwa baba, nimepata heshima. Yeye nimeishi naye kwa miaka mingi sana, lakini hakuwahi kunibebea ujauzito. Kwa hiyo nikaona hatakuja kuniletea changamoto. Hivyo nikaamua nimtimue.
Kwa hiyo umemwacha kabisa na talaka au?
Nimemwandikia talaka kwenye simu. Sijui huko alipo, sijui kama kashapata bwana au vipi, yani hata sielewi yani. Ila ndo changamoto kaka. Wanawake bwana hawa wana changamoto sana.
Kwa hiyo unatakiwa kuna wakati zikikufika kooni unaachana naye.
Ah, basi sawa, haina shida. Nashukuru pia kwa taarifa kama umeachana naye. Ah, na mimi nilipata mitihani, nilimchukua mwanamke nikakaa naye pale nyumbani, nikaamini ni mwanamke mzuri, kumbe ameniibia vitu vyangu vyote. Kwa hiyo sasa hivi nimeona tu niishi na mke wangu hivyo hivyo, maisha ya kimjini mjini, basi maisha yanaenda.
Pole sana. Hao ndo wanawake hao. Ndio maana hata Mungu alisema tuishi nao kwa akili. Ila sawa kaka, kama unahitaji kuonana naye au kuwa naye kwenye mahusiano, wewe kuwa huru. Mimi kwa sasa hivi sina kinyongo, sio mke wangu.
Basi sawa.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa.
We fundi, mbona sielewi unafanya nini muda wote?
Abe.
Mara umegusagusa hilo feni, umechukua maji umekunywa. Unafanya nini kwani?
Ha, yani ulisema feni ndo nazingua.
We fundi, tatizo sio feni, sio kaniharibia feni langu bure. Nimekwambia tatizo ni shoti pale kwenye switch. Nashangaa tu umeme umekata ghafla.
Ha, sasa dada, sikiliza nikwambie kitu moja. Hizi kazi lazima mtu ukifanya lazima uchukue muda mwingi kwa sababu huu ni umeme. Na pia lazima utumie, kuna kitu fulani hivi katika akili inaitwa microscope. Hiyo microscope ukiitumia, Smart Davi anavyoingia katika umeme, lazima mambo yaende kuwa sawa. Vipi TV na inasumbua?
Inafanya kazi vizuri kabisa. Kwani wewe unielewi au?
Kwani shida ni nini?
Nimekwambia tatizo ni shoti pale kwenye switch.
Sasa hapa kuna kitu ambacho nimejifunza hapa. Kwa sababu wewe umeona ile banio la ugali huenda likawa ni sababu, ili ukilipima alileti moto. Hizo huenda likawa linaleta umeme lakini hamna.
Banio la ugali tena kwenye mambo ya umeme.
Ah, sasa sikiliza. Kwani hapa unalipa kodi shilingi ngapi?
25,000.
Basi ndio maana swala la umeme linasumbua. Yaani vyumba vya 25,000 mamangu, umeme lazima usumbue. Ndio maana hapa nakwambia kuna vitu ambavyo nahitaji kuvifanya, lazima nitumie akili. Unavyoongea ongea unanichanganya. Sasa sikiliza. Ngoja mimi niwapigie wanangu wa TRA katika masuala ya umeme haya.
TRA tena. TRA si mambo ya mapato.
Nani nimekwambia niwapigie Dawasco masuala ya umeme. Kwa nini umeme hapa haufiki? Haufiki kwa nini?
Dawasco. Sasa Dawasco na umeme inaingilianaje hapo?
Nimekumbuka. Ngoja niwapigie kamusi au dictionary, au ndo wana kila kitu ambacho wanaweza kukwambia Ngadu, umeme hapa unaanzia katika soketi moja kwenda katika soketi nyingine. Mimi VETA kitambo.
Kiswahili tena kwenye umeme. Fundi, uko serious na kazi?
Sasa mbona kila kitu nikimwambia najua? Anyway, ngoja niende uani. Tena kiusalama zaidi naenda uani na vifaa vangu. Nikirudi hamini utafurahi. Yaani umeme tena nitakufanyia mpango mmoja, utakuwa ulipi umeme. Yaani umeme unatumia muda wote, sio mpaka mkatiwe. Maana mnyewe mpaka mkatiwe ndo mnalipalipa. I see you again. I see you again. Nakuja sasa hivi. Dada, usijali, mimi ndo fundi mzuri kabisa. Yaani ukiagiza fundi umeme mkubwa Chanika nzima lazima nije mimi. Labda ije kopi yangu ya IA. Natumia akili sana katika masuala ya electronic. VETA kitambo. Nakuja.
Vice versa.
Nilijua tu hamna fundi hapa. Njaa tupu.
Vice versa. Vice versa.
Nani?
Vice versa.
Anita? Ani
Vice versa.
wewe.
Vice versa.
Bwana, kweli milima tukutane, lakini binadamu tunakutana. Haya, Anita, wewe upo Dar es Salaam toka lini hapa?
Ih, Ngadu na yupo da.
Mimi nipo Dar es Salaam kitambo tutoka ile enzi nilomaliza darasa la 7.
Hi.
Na wewe vipi? Upo lini hapa? Toka lini upo hapa?
Sina hata muda mrefu, nimekuja kwa dada kumsaidia kazi, kajifungua.
Wow. Sasa sikiliza, mimi nipo mjini kitambo tu na mimi nimejipata sasa hivi. Yaani ukiwa umeenda gengeni ukanunua nazi, yale maji ndani ya nazi mimi ndo nayaeka. Nafanya kazi katika shirika moja la maji laitwa Maji Maji Wo. Mimi ndo Kinjiti Kilengwale, yaani nachukua maji na surprise na surprise. Sasa namiliki bonge la chumba. Nimejaza vitu.
Nimejipata mwenzako, sio mchezo mchezo. Unajua da, ukija hapa lazima uwe mvumilivu bana. Ehe, nipe habari, nipe kaifa, nimekumisi kitambo toka kijijini.
Ah, aya Ngadu, hata hivyo mimi nilikuwa nimekumisi, nitakuja.
Asikia mambo yasiwe mengi, huu mtaa kuna wambea wambea. Karibu nyumbani, mimi nakaa mtaa nyuma hapa, kuna nyumba fulani ipo, ukifika ina chumba cha kwanza cha pili, kile cha kwanza mimi ndo nakaa hapo hivyo. Yaani ukija tu ukiulizia Ngadu B, Ngadu Bakhresa Mangi sio kuwa na pesa, mwenye ndoto ya kumiliki Verosa, nikikosa hata Vespa, nipende kabla sijatoboa, unafika kwangu.
Ah, aya nitakuja.
Jamani, da, naomba hata joto kidogo.
Vice versa. Vice versa.
Ndugu yangu samahani, nilivyokuona TV nikahisi kuna jambo kabisa utanisaidia, na binadamu kukaa na jambo moyoni unaweza ukafa kwa kujinyonga na mawazo.
Niambie jambo gani unataka nikusaidie?
Mimi kuna ndugu yangu nakaa naye pale, ni binamu yangu, ile nyumba ni ya bulaza yangu, yani kaka wa nenene. Ila sasa inafikia kipindi yule ndugu yangu anakuwa ananipanda mimi kichwani, kichwa chenyewe kina ubongo mwingi humu. Sasa yeye anakuwa ananipangia vya kufanya, yeye analala kwenye kitanda, mimi ananiambia nilale chini.
Huo mchongo nataka nikupeleke kwa mganga.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa,